Kama Yanga halafu robo fainali kwa kuta timu ndogo ndogo kama kina National sio wakina Mamelodi, hiyo haiwezekani, ni dharau. Timu ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 98 Yanga, eti yuko sasa robo fainali zikutane National sio Mamelodi, huo mpira gani? Hata Afrika CAF wenyewe refa Patrice Motsepe atatuuliza, wewe mkubwa, wewe Yanga African Cup una wachezaji wakubwa, mtu mkubwa, timu yenye hadhi ya nyota 5, kwa nini uko robo finali? Hayo maswali tunataka tuwajibu sisi, hatuwezi kuwajibu, tutajibu on the pitch. Ndio maana tukasema robo finali ni lazima, yani ni kama binadamu na kifo.
Lakini mjini hamuendi. Ndio ushindi wenu.
Sasa hao ndo ndugu zako wataoga, like sema pointi 6 ndio hizo hizo wataoga na mjini hawataenda.
Wewe mwalimu.
Nirudia tena.
Wanashinda kesho.
Narudia tena kesho. Kesho.
Kutiwa aibu.
Kesho. Wakishinda njoo chukua milioni 10.
Ofisini nakuja pale mwanangu.
Narudia tena blaza, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukaacha kwenye klabu bingwa. Haiwezekani. Kesho wanamanuliwa tu, wanamanuliwa kule pa, wanakuja hapa na Konstantini, wanatoa sare akienda na Angola na manuliwa kwa, wanabaki nyumbani wanaosha vyombo, mwanaume anaenda robo finali.
Mwalimu, moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza wanasema Waarabu wana tabia ya kucheza kufanya biashara. Uone kwamba MC Alger na Al Hilal endapo MC Alger atashinda mtakuwa katika wakati mgumu?
Kwanza ukisema hiyo biashara unazungumza naye na tusinajisi mpira wa nchi kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha. Sisi tunachoomba ni kimoja tu. Yeye ashinde. Yeyote ashinde.
Yeyote ashinde.
Yeyote ashinde. Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba hii ya kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndo tatu ya kwanza Mazembe simeshinda. Si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani ae? Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali. Tutaambia nini dunia, tutaambia nini CAF brother? Mashindano yatakosa ladha. Yaani kabingwa itakuwa haina ladha yoyote. Hii leo kama kwa mfano, nakupa mfano mzuri. Na nyie inawezekana mkafanya research. Si umeona vibanda umiza vimejengwa vingi sana. Kwa ajili Yanga inacheza, watu wanapata mapa. Yanga sasa haitacheza kwanza mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu ligi kuu, si ndio? Mfanye research, mkaulize Afrika Mashariki na Kati kama uchumi wa nchi zote haujadondoka. Kwa sababu watu mtaani wanatengeneza fedha na uchumi kwa sababu Yanga inacheza. Vibanda umiza vyote vitakufa vile. Kwa sababu mechi za Simba mashabiki waende kuangalia. Kwa uchumi wa nchi hii unatengenezwa na Yanga Sports. Uchumi wa Afrika Mashariki na Kati anatengeneza ni Yanga Sports Club. Sasa kama Yanga haichezi au Yanga kitolea kuna kabingwa barani Afrika, uchumi wa Afrika utatikisika? Wewe utapenda?
Mwalimu, moja kati ya
Utapenda?
Siwezi kupenda.
Mwalimu, kabla mchezo huu wakati TP Mazembe wanafika, tuliona baadhi ya mashabiki wakionekana kugomea baadhi ya magari ambayo Young Africans waliwapatia hasa ya wachezaji. Nataka kusikia kutoka kwako na ile ambalo limetokea siku ya leo kwamba haikuwa na maana yote ama walijitoa mchezoni wenyewe.
Kwanza Mazembe ni washamba tu kama washamba wengine. Sikiliza mdogo wangu. Wamekuja hapa wamepewa pale juu na ngoma wamepiga, uongo kweli? Si ndio? Sisi tulienda Kongo, ngoma zetu zote walizivunja, walizitoboa toboa. Kabla tujaingia uwanjani walizitoboa. Sisi tumeenda Kongo, tuseme walituzuia, walitupiga, walitunyang'anya vitu vyetu. Kaulize wa Kongo, sio wako pale watu Mazembe, kaulize kama atanyang'anywa. Sikiliza, sisi tuamini katika mpira ndani ya dakika 90 katika uwanjani. Hatuamini vitu vya nje ya uwanja. Yaani ukugomea gari, haya umegomea gari hujafungwa. Yaani kwanza umeharibu fedha, yani umeharibu uchumi wa klabu yako kwa sababu wamekodisha gari lingine ambayo ile pesa ingefanya.
Wanakuja kueleana, washakula tatu bao.
Wana chakula Jumatatu.
Kama wewe mwananchi piga kelele kidogo. Akianza namba 9 ni lazima awalize.
Naam.
Nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Umau! Hebu rudia hapo kwa Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize. Nyavu anazitikisa ni Clement Mzize.
Wewe unajua huyu wakati anamtaja Mzize nikalikumbuka lile bao la Kijerumani.
Udadeki.
Unajua nyinyi huyu Mjerumani mlikuwa mnahisi kama Mjerumani wa mchongo kwa sababu anaitwa Saidi.
Kumbe ana unasaba na Adolf.
Ule mshuti wa Mzize.
Pungira
Ujerumani liliwahi kufungwa na mtu mmoja anaitwa Bastian Schweinsteiger.
Goli la Mzize.
Bastian Schweinsteiger.
Alio.
Mita 200. Mwanaume anakamua mshuti.
Bwana, mita 200 hapa na wapi goli mita 200 bwana.
Shuti lile laiti kama angekuwepo marehemu
Marehemu nani?
Mwalimu Kashasha.
Ilipigwa hatari nyuma kabisa. Mita 200 kutoka kwako Godi. Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Ulikimbia kwa spidi. Mwalimu Kashasha uko wapi? Mzize umenikumbusha mbali mimi.
Godi, Mzize leo amewapa raha sana eh?
Wallahi kesho asubuhi wanayanga wenzangu Tuamkie dukani kwa Mzize tukanunue nguo.
Tuamkie dukani kwao. Hata kama huna wewe njoo.
Yaani wewe ukikuta vest wewe unavaa XL, umeikuta XXL nunua. Utaenda kupunguza nyumbani.
Eh?
Ukikuta jinzi inavaliwa na JB, alafu wewe mwili wako kama mimi au jinsi kama avaa Mzaramo, lakini wewe mwili wako kama Fumau nunua.
JB wapi? JB. Unataka kuchukua kofia haikai kama kichwa
Cha Kisugu, wewe nunua.
Nunua. Tavaa hivyo hivyo.
Huyu Mzize ana hatari wewe.
Wewe.
Ujue huyu Mjerumani, huyu Mtanzania au Ivory Coast.
Federamovich.
Ah, huyu kocha hafai. Huyu kocha kwa staili anayoenda nayo atawaua madunduko. Ujue unaona yale mawe yale.
Shapata off.
Ujue lile goli nyinyi mmeliona kweli vizuri nyinyi.
Goli la nani?
Mzize kachukua mali huku akatani, akasogeza mali, wakajua anapewa fullback ya huku. Ai ai ai.
Kumbe mtoto akili imewaza kule mbele.
Ai ai ai.
Afu wewe unamjua kilainishi pale alikuwa anafanya Zuzu Pacome.
Nani?
Huyu ujue huyu Mjerumani katengenezea Messi Tanzania.
Profesa huyo.
He, oye anafanya anachotaka.
Messi alikuwa live leo. Katumiwa linki ya hii mechi kamwangalia Zuzu akasema, ehe.
Oya wanangu, hapa tuwasomeni watu.
Tuwazomewa kina nani?
Watu ambao hawaji mpirani kwenye mechi za Yanga wanatususia mechi, tunabaki sisi wenyewe viti vinakopo vinaonekana.
Aibu sana.
Yaani hao wana Yanga ambao wako nyumbani wanakosa hii burudani ya gusa achia.
Timu inafanya hivi. Twende kwao.
Wanangu tuwasomeni. Hao wanakosa burudani hao.
Ao.
Wanakosa lao.
Wamekosa kuona goli la Mzize live.
Hao.
Hawajamuona Pacome alivyokuwa anafanya.
Hao.
Hawajamuona Ramovic aliposangilia.
Hao.
Izije.
Hawajamuona Azizi alivyokuwa anapiga mipasi njiani. Yaani hawaji mpirani, tuwazomee tena. Hawaji mpirani, wanategea. Wanakosa raha ya Yanga. Unaangalia mpira kwenye TV mpaka leo gusa achia.
Twende kwao.
Unaangalia kwenye kideo.
Kuna zawadi yoyote ambayo labda mmemwandalia Stefano Aziz Ki?
Takiwa uje uwanjani.
Tumemwona leo licha ya kitu ambacho ameonyesha, lakini leo ametupia kambani.
Azizi amerudi kwenye form.